Hakukuwa na mtu kabisa. Juma akatazama nyuma, lakini alichokiona kilitutetemesha. Yule yule mama amesimama mbele yetu tena. Nikakanyaga breki. Taa za basi zikaanza kucheza kama zina shoti. Watu wote bado wamelala, hawakuamka, kana kwamba wamelazwa kwa kupuliziwa dawa ya usingizi. Nikaangaza taa tena. Ghafla yule mama akatoweka. Kwa mbali taa za basi jingine zikaonekana, lakini basi hilo lilikuwa taratibu mno. Nikapiga jicho vizuri. Da, ni Banka Express, linafanana na basi langu kila kitu. Kioo cha mbele kina mpasuko ule ule kama wangu. Namba ya gari ni ile ile, na dereva ni mimi mwenyewe. Najiona kabisa ni mimi huyu. Juma akauliza kwa sauti ya hofu, "Musa, hilo si basi letu?" Kabla sijamjibu, basi lile likatoweka kama moshi. Tulipofika Mafoni, tukakuta askari wanakagua mabaki ya ajali. Nikamfuata mmoja, nikamuuliza, kulitokea nini hapa? Akasema, basi limepata ajali mbaya sana, tulipigiwa simu saa 1 iliyopita.
Nikapiga macho. Ni basi lile lile, Banka Express lililotupita. Dereva ni mimi, konda ni Juma. Hilo basi lililopata ajali ni sisi wenyewe au mbona kama sielewielewi? Tuliondoka kimya kimya. Safari ikaendelea, lakini haikuwa safari ya kawaida. Baada ya muda, tulifika kituo kimoja, tukawa tunapakia abiria waliochelewa. Mzee mmoja alisita kupanda basi letu. Akatutazama sana, halafu akasema kwa sauti nzito, "Msiruhusu mtu kushuka wala kupanda njiani, hata akilia, hata akisema ana shida." Tukatazamana na konda wangu, kisha tukataka kumuuliza, tukakuta hayupo, hakukuwa na mtu tena. Ghafla tukasikia kicheko cha fisi kutoka kwenye injini ya basi. Tukatazamana na Juma. Nikamwambia Juma, tukaze moyo, tuendelee na safari. Kilomita chache mbele, nikapitia vioo vya nyuma, nikakiona kivuli cha mtu kimeketi kwenye siti ya mwisho, lakini abiria wote walikuwa mbele. Juma akanong'ona, "Musa, umeona?"